Tena amekuokota hata jina lako ulijui. Na ikiwa ulishafika umri wa kufahamu jina lako, unaniita mimi ndugu yako? Na hiyo yote ilisababishwa kwa sababu wazazi wako hawana akili. Yaani kama ulivyokuwa wewe mwenyewe una akili na wazazi wako ndio hivyo hivyo hawana akili.
Kibamia inatosha.
Sio inatosha. Mimi nakwambia ukweli, huna akili kama walivyokuwa wazazi wako. Kwa sababu wazazi wako hawakuwa na akili.
Nakwambia Kibamia inatosha. Kibamia inatosha.
Nakwambia, mimi nakwambia ndio hivyo. Niache. Wewe vipi? Mimi sina ndugu kama wewe. Wewe vipi? Mimi na ndugu kama wewe. Wewe chizi tu kama machizi wengine. Chizi nini wewe? Mimi na ndugu kama wewe.
Kiukweli Kibamia umemkosea mwenzio. Hata mimi sijapenda. Kwa sababu alichokuwa anakuambia alikuwa yuko sahihi. Vijana wengi walioingia kwenye madawa ya kulevya wameharibikiwa. Tunaishi naye muda mrefu hapa kama familia. Hakuwahi kunikwaza wala kutukwaza. Shida zetu zilibaki kuwa kwake. Kwa muda wote huko tunaoishi naye hapa. Leo anakuja kukuonya kwa sababu ya madawa ya kulevya, wewe unachukia? Mwanangu, uko sawa kweli wewe? Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Eh? Sasa nakwambia kama unatumia madawa ya kulevya, naomba achana nayo. Tena naomba uachane nayo. Umenielewa? Nakuomba muombe msamaha ndugu yako. Umenielewa wewe? Muombe msamaha.
Bogi. Fupi mimi kama anavyosema mama. Mimi naomba unisamehe. Zile zilikuwa ni hasira tu. Kuanzia sasa naomba tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo. Kiufupi mimi naomba unisamehe.
Kibamia, mimi sikuchukii kwa sababu unajua zile zilikuwa ni hasira tu. Ila kwa sasa kinachoniumiza kichwa kuhusu wazazi wangu. Na sijui nini kilichotokea mpaka leo hii kuwa hivi.
Bogi mwanangu, nilikupambania kutafuta wazazi wako ilishindikana. Nikashirikisha serikali pia ikashindikana. Hii yote ilisababisha kutokana na wewe mwenyewe kutokumbuka chochote. Pamoja na umri wako ulikuwa mkubwa, lakini ulishindwa kujua hata jina lako.
Sawa mama, nimekuelewa, ila kwa sasa naomba unipe muda niwe peke yangu. Baadaye tuendelee na mazungumzo.
Unaona Kibamia, maneno yako kashajisikia vibaya. Hebu nyanyuka nitoka ukae naye bwana. Anajisikia vibaya yule. Watoto hawa.
Kwa sasa kafara hii tunayotaka kuifanya ni kafara ya damu, kafara ambayo itakayoleta muunganiko wa kuonana na Machota na kuongea naye. Ngame, ukifika alipo hakikisha unaongea naye kwa haraka. Huenda nafasi hii ikawa ndo nafasi yetu ya mwisho kufanya uchawi wa kusafiri kihisia. Sawa?
Sawa.
Mtoto, wewe ni nani na umewezaje kuingia humu ndani? Na unayemwita Machota ni nani?
Machota ni wewe, mtoto wa chifu wa himaya ya Ngwanasi. Ila kwa sasa huwezi kukumbuka chochote, labda urudi mahali ulipookotwa, unaweza ukaambua kitu kuhusu familia yako.
Machota anayezungumzia ni mimi.
Unaongea na nani?
Kibamia, mimi sinaongea.
Bob, hebu punguza mawazo basi. Unawaza nini?
Kibamia, kwa sasa huwezi kunielewa. Twende ndani.
Nimebahatika kuongea naye, lakini tumpe muda wa kufikiria kimapana zaidi.
Sawa. Palipobakia tunahitaji msaada mkubwa wa kichawi ili kufungua njia zilizofungwa kichawi na Mkame.
Wapi unatoka msaada? Na ni nani atatusaidia na tunampataje?
Yupo mtu wa kutusaidia na mdogo wangu atakuja na atatusaidia.
Ikatokea imeshindikana, basi kila mmoja abebe silaha, pambana na Mkame uso kwa macho.
Mama, naweza nikakuomba kitu?
Kitu gani mwanangu?
Unielekeze sehemu uliponipata.
Mwanangu, kitambo nakumbuka nilikuwa kwenye shughuli zangu za mkaa mkaa huko msituni huko.
Ni msitu upi huo?
Kuna msitu mmoja unaitwa Nyongoni.
Kibamia, unapajua Nyongoni?
Ah, mimi nakufahamu.
Sawa, nipeleke. Asante mama.
Huu msitu kiufupi ndio msitu aliosema mama wa Nyongoni. Yaani msitu huu wote kutoka kule tulipotoka mpaka kule kabisa unavyoona. Kule mwisho. Yaani huu msitu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndio msitu wa Nyongoni. Na hata kwenye miti mirefu ile unaiona ile mwisho kabisa. Kule kule zamani ndio walikuwa wanakatakata mkaa. Kwa hiyo leo kutoka na muda umeenda sana, itakuwa tujipange siku nyingine tu. Kwa sababu leo muda umeenda sana. Kama kesho au siku yoyote ile. Sana.
Sawa, na kwa kuwa mimi nishapafahamu hapo, hata peke yangu naweza nikaja.
Basi sawa. Leo twende, siku nyingine tunaweza tukaja tukipanga.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu kipenzi. Vipi? Mbona hauli?
Amna, mimi nilishakula. Iko nimeandaa tu kwa ajili yako mume wangu.
Sawa.
Mume wangu, hakuniambia chochote toka ulipoanza harakati za kuipambania himaya.
Na sijajua kiliendelea nini toka ulivyotoka nyumbani kuelekea kwa chifu na silaha yako.
Kweli kabisa mke wangu. Sijawahi kuambia lolote katika hili. Ni kwa sababu tu sijawahi kupata muda kabisa kama wa leo hii. Nimegundua mpango Machota yuko hai, mtoto wa chifu aliyopita. Na ili tushinde vita hii, inatakiwa tupate damu ya kichifu.
Ni wazo zuri, nami pia naunga mkono katika hilo.
Lakini hii ni siri, hataki kujua mtu yoyote, maana akijua Mkame atalizuia mapema sana hili.
Sawa mume wangu, sijali. Nikutakie kila la heri katika upambanaji wako.
Asante mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mwi. Hey, Mbongo, naona umerudi. Ile mikwaju nilokupiga naona haitoshi, si ndio? Cha kukushauri tu ni bora uache hii kazi, maana utakufa mapema.
Bwana Mbongo, kijana wangu umerejea?
Ndio chifu wangu.
Safi sana. Na kwa kuwa siku nyingi sijazungumza na wewe, naomba tutembee tembee kidogo, ili kuna vitu kidogo nataka niongee na wewe.
Migo, inaonyesha zaidi kuwa una chuki na Mbongo, kwa sababu Mbongo ni askari hodari kwenye himaya na anaaminika sana na chifu wetu.
Kumbe na wewe ni wale wale, si ndio? Usichokijua mimi ndo nitakuwa askari mkubwa hapa, na mimi ndo nitawaongoza wote katika himaya, na chifu ataniamini kuwa mimi ndo askari mkubwa hapa, na hata wewe utakuwa ngedere wangu tu.
Migo, unajidanganya. Hizo ni ndoto za mchana rafiki yangu.
Tutaona.
Leo maji yametibuka.
Yaani sijui nani ameyatibua haya maji.
Yametibuka kweli yani.
Mume wangu sijui anaoga vipi maji michafu kama hii. Hapo nikichota saizi, mume wangu ataoga baadaye usiku usiku. Atakuwa shatulia.
Hivi jamani, mnaonaje tukijikusanya wanaimaya wote na tukaunganisha nguvu zetu tukampindue Mkame?
Subutu, jaribu uone kitakachotokea, kwani Mkame anatumia nguvu za giza na ana maaskari ambao wanayemtii. Tukifanya hivyo tutakufa wote.
Ngoja niwaambie kitu nyinyi ambacho hamkijui. Inavyosadikika, mtoto wa chifu alopita yuko hai. Hivyo basi, siku chache zijazo Ataingia katika hii himaya. Atakuja kukomesha kila kitu kinachoendelea chini ya Chifu Mkame.
Bora iwe hivi, afadhali.
Haya, twendeni tukae kupika mapema.
Haya.
Wakaleta na miyeye, wakaleta na milunga mizimu ngwanasi bamayu bamayu bamayende mulonda wakaleta na miyeye, wakaleta na miye, wakaleta na milunda mizimu ngwanasi bamayu.